Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, tupate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema iwapo mauaji ya watu wenye albino yataendelea kuwepo hapa nchini yanaweza kuhatarisha amani na usalama wa nchi, hivyo ni lazima mauaji hayo yakomeshwe kwa nguvu zote. Haya yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Dr. Seif Rashid wakati wa maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani yanayoadhimishwa Septemba 21 kila mwaka.
Mwendelezo wa matukio haya ni jambo linalohuzunisha na kutia doa kubwa kwenye amani na ambayo nchi yetu imekuwa ikijivunia toka enzi za mababu zetu. Ndugu wananchi, leo imetokea kwa hawa ndugu zetu wenye ualbino. Hatujui kesho itakuwa inalenga kwa nani. Kama wasemaji waliotangulia, wanaweza wakaibuka na kitu kingine. Badala ya kutaka kiganja cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi, wanaweza sasa wakasema wanataka kiganja cha mtu mrefu zaidi, akatafutwa mrefu. Au wanaweza wakasema wanataka kiganja cha mtu mfupi zaidi, akatafutwa huyo mtu mfupi. Na kwa hiyo tufikirie swala hili, na kwa kila nafsi yetu tulikemee na kupinga mauaji haya yasitokee tena katika nchi yetu.
Akiongea katika maadhimisho hayo, mkurugenzi wa shirika la Under Same Sun Vicky Mtetema amelalamikia kucheleweshwa kusikilizwa kwa kesi za mauaji ya watu wenye albinism.
Watu wenye albinism wanaishi kwa hofu na wengine wamekimbia makwao na kuishi katika vituo kama vile ni wakimbizi katika nchi yao. Tunakemea kwa nguvu zote kuendelea kwa hali ya wasiwasi, na hasa tunapokaribia uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, yaani mwezi ujao, na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2015. Mauaji ya Mungu Lugata mwezi Mei mwaka huu kule Simiyu na kukatwa kwa mikono kwa mtoto Pendo Sengerema na mwanamke mwenye watoto 7 Mungu Masaga kule Tabora ni ishara tosha kwamba uchaguzi unapokaribia amani inatoweka kwa watu wenye albinism na familia zao.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi nchini Tanzania limetakiwa kujiangalia upya katika utendaji wake wa kazi na kuacha kukiuka haki za binadamu ikiwemo kutowapiga ama kuwatisha waandishi wa habari wakati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa taifa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba wakati alipokuwa akitoa msimamo wa chama hicho juu ya kupigwa hadi kujeruhiwa kwa waandishi wa habari tarehe 17 mwezi huu wakati walipokuwa wakitekeleza majukumu yao nje ya jengo la makao makuu ya jeshi la polisi.
Chama cha Wananchi CUF kinalaani vikali kitendo cha polisi kuwapiga waandishi wa habari waliokuwa wanafuatia taarifa za kuhojiwa kwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Waandishi wa habari walikwenda kule kufanya kazi yao, pamoja na mapungufu makubwa hata ya katiba ya hivi sasa. Ibara ya 18 ya katiba yetu imetoa uhuru wa wananchi kuweza kupewa taarifa za habari, na rasimu ya katiba ibara ya 31 imeeleza vizuri sana haki za waandishi wa habari. Waandishi wa habari wana wajibu wa kuwapa taarifa wananchi matukio muhimu yanayotokea katika nchi yetu. Walikwenda kule kufanya kazi hiyo. Kitendo cha kuwapiga waandishi wa habari makao makuu ya polisi kinaonyesha namna jeshi la polisi halijali haki za binadamu.
Aidha, Profesa Lipumba amelalamikia kitendo cha jeshi la polisi kuzuia mkutano wa vyama vya upinzani ikiwemo mkutano wa CUF wa Bububu Zanzibar kwa madai kwamba bunge la katiba linaendelea.
Tulikuwa tuna mkutano wa hadhara uliokuwa ufanyike Bububu Zanzibar. Polisi wameuzuia mkutano kwa madai ya kwamba bunge maalum linakutana Dodoma. Vile vile nilikuwa niende Tunduru, wametoa taarifa ya mikutano yangu ya hadhara Tunduru. Polisi wamezuia mikutano ya hadhara kwa kusema kwamba polisi wamezuia mikutano ya hadhara yote na maandamano toka tarehe 18 mwezi huu wa Septemba. Mamlaka ya polisi ya kuzuia mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa wanayapata wapi? Na ikumbukwe Uchaguzi wa serikali za mitaa umetangazwa unafanyika tarehe 14 Desemba mwaka wa 2014. Sasa ikiwa sisi vyama vya siasa vinazuiwa kufanya shughuli za kisiasa, huo uchaguzi utafanyika kwa namna gani?
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Lilikunda Materu. Tafadhali endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.